Ahlan wa sahlan na marhaba bika mtazamaji wa Star TV, ni matumaini yangu bukheri wa afya, lakini kama afya yako imeyumba, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema akupe ahueni na kusalimu na nakukaribisha katika taarifa ya habari usiku wa hii leo. Miongoni mwa habari tulizonazo usiku huu ni pamoja na wakazi wa kata ya Kalangalala manispaa ya Geita watakiwa kufanya usafi wa mazingira ili kujenga msingi wa afya bora na ustawi wa jamii. Mtazamaji, kwa hayo na mengine mengi, na kusihi ungane nami hadi tamati. Barabara kabisa, unaweza kufuatilia matangazo yetu kupitia Facebook na YouTube kwa kuandika neno habari Star TV. Jina langu ni Abdullah Uthman, karibu tuwe sote. Mtazamaji, kama ilivyo ada, mchezo kwa tunzo, tuanze na habari za kitaifa. Tuanzie huko London, Uingereza. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imetumia zaidi ya dola milioni 10 kupitia mradi wa Utu Kwanza kwa mwaka 2025 unaolenga kusaidia huduma za kijamii duniani, ambapo ya wanajumuiya hiyo wamepanga kugusa maisha ya watu bilioni 1.4 katika mataifa 200 ifikapo 2055. Kutoka London, Uingereza, Michael Noel anatupasha zaidi.
There are also other solar systems that have been done around the world through Humanity First. We have 35 hospitals and we have visiting doctors and also regular doctors who work in these hospitals.
Tuna miradi ya nishati ya umeme jua duniani kote kupitia mradi wa Utu Kwanza.
In Africa, we have village schools and
Tuna hospitali 35 na wataalamu wetu wanahudumia.
we have secondary, middle, and schools at all levels in Africa, and people are serving in these institutions.
Tumejenga shule za ngazi zote Afrika na watu wetu wapo huko wakihudumia. Ni katika mkutano wa kimataifa wa Ahmadiyya, mkutano wa 60 ambao unaendelea hapa London, Uingereza. Tumetembelea katika banda la mradi wa Humanity First ambao kazi kubwa ni kuanzisha miradi ya kusaidia jamii mbalimbali katika mataifa.
There is so much need in the world. There is so much poverty in the world. There is so much pain in the world. If you saw in our exhibition, there are conflicts going on in 60 countries. There is climate crisis going on, which Africa feels first.
Kuna mahitaji mengi duniani. Kuna umaskini mkubwa duniani.
In the same region, you get drought and then 2 months later flooding.
Kuna maumivu makubwa duniani.
So they're starting to grow their crops and then flooding comes.
Kuna migogoro inaendelea kwenye mataifa 6 duniani.
We saw that in
Kuna matatizo ya mafuriko.
Madagascar even, where within 1 month they went from drought to flooding.
Mfano, mwezi fulani Madagascar ilikumbwa na changamoto hii na kuharibu mazao.
All their crops were destroyed. So the scale of the need is huge.
Mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo tunasaidia jamii zote bila kubagua dini, jinsia wala ushabiki wa timu.
Now, when we help people, we help them on the basis of need alone. We don't ask them their religion. We don't ask them their politics.
Tunachoangalia ni yapi mahitaji ya msingi.
We don't ask them which football team they support. We don't look at gender. We don't look at anything else. We just look at what is the need, and we help people on the basis of need alone.
Mamilioni ya dola yanatumika kuweza kusaidia jamii mbalimbali za Kiafrika ambazo serikali bado haijapeleka huduma mbalimbali.
We've deployed 118 schools, mainly in Africa, and we have plans to do many, many more schools. So And now hospitals, we're deploying many hospitals and clinics. So our latest hospital is about to go live in September in Ivory Coast, in Yopougon Junction.
Tuna shule 118 Afrika. Tuna mpango wa kujenga shule nyingi zaidi kama ilivyo kwa hospitali.
But we're also building an eye hospital in Chad near N'Djamena.
Mwezi wa 9 tutazindua hospitali kubwa Ivory Coast.
We're building an eye hospital in Dodoma in Tanzania.
Na kwa sasa tunajenga hospitali ya macho Dodoma nchini Tanzania na hospitali ya kinywa Uganda, na kuongeza huduma maeneo yote ya pembezoni.
We are planning a dental facility in Uganda, and so on and so forth. So we're trying to provide facilities for rural communities. Even in Eswatini, we're just about to establish an optometry center to do free eye tests and to provide prescription glasses in Magele.
Mamilioni ya dola yanachangiwa katika namna ya kujitolea na wanajumuiya hii ya Ahmadiyya ili kusaidia jamii mbalimbali duniani.
Yeah, so at the moment we've touched over 2 million people per year, 20 million lives over the past 30 years. But going forward in the next 30 years, we want to exponentially increase our growth to try and reach 10% of the world's population, which will be over a billion people, inshallah.
Tunatazamia miaka 30 ijayo kuongeza huduma na kugusa maisha ya watu zaidi ya bilioni kwenye mataifa 200 duniani. Nikiripoti kutoka katika mkutano huu wa kimataifa wa 60 wa Jumuiya ya Ahmadiyya Waislamu hapa London, mimi ni Michael Noel, Star TV.
Asante sana Michael Noel kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, tusonge mbele. Mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amesema matumizi ya mfumo wa wakandarasi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo imeongezeka ubora na kasi ya kukamilisha miradi hiyo ikilinganishwa na mfumo awali wa force account ambao kwa kiasi kikubwa ulikuwa ukisababisha baadhi ya miradi kutokamilika au kujengwa chini ya viwango vinavyotakiwa. Taarifa kamili na Salma Mrisho.
Ameyasema hayo wakati wa uwekaji wa jiwe la msingi la ujenzi wa bweni la wasichana katika shule ya sekondari Nyamwilolelwa wilayani Geita yenye thamani ya shilingi milioni 291, ikiwa ni sehemu ya ziara ya Waziri wa Madini Anthony Mavunde ya kukagua na kutembelea miradi ya maendeleo. Amesema licha ya kutolewa shilingi bilioni 9 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, mfumo wa force account haukuleta matokeo yaliyotarajiwa kutokana na miradi mingi kuchelewa au kutokamilika kwa wakati.
Kulikuwa na miradi mingi haijakamilika, kulikuwa na vifaa vinapelekwa vinaganda, kwa sababu kila kitu mgodi ulikuwa unafanya, kununua mchanga, kununua simenti, kupeleka maji, kuwalipa mafundi shilingi 50,000, 100,000. Matokeo yake miradi ikawa haikamiliki na ikajenga chuki kati ya jamii pamoja na mgodi wetu wa Geita Gold Mine. Kwa hiyo nawashukuru sana Geita Gold Mine kwa uamuzi na kukubali kufanya mabadiliko ya utaratibu wa utekelezaji wa miradi hii. Na leo Mheshimiwa Waziri, huu ni miongoni mwa miradi michache, iko mingi Mheshimiwa Waziri imekamilika na sisi tunaweza kutembea kifua mbele.
Mradi wa ujenzi wa bweni hili umefadhiliwa na mgodi wa dhahabu wa Geita kupitia mpango wake wa uwajibikaji kwa jamii unaolenga kuboresha huduma za kijamii katika maeneo yanayozunguka mgodi. GGML inatimiza matakwa ya sheria ya madini kifungu namba 133 kinachotaka wamiliki wa leseni za uchimbaji wa madini kutekeleza miradi ya uwajibikaji kwa jamii.
From here, you can see the girls' dormitory here. It'll provide a lot of more attendance from school, from the ladies, from the girls, less travel time, and what we can see that is good for the education of Tanzania here and the people.
Mradi huu utapunguza utoro kwa wanafunzi, utaongeza ufaulu kwa wanafunzi pia.
Waziri Mavunde baada ya kukagua bweni hili ametaka changamoto ya maji itatuliwe, huku akabidhi shilingi milioni 1 kwa mkuu wa shule hiyo kwa ajili ya uwekaji wa umeme.
Kwa huduma ya maji, naamini kabisa kama mgodi wameweza kujenga jengo hili kubwa, ili pia na uwezo wa kuzungumza na wenzetu wa halmashauri kalekea utaratibu ili liweze kutokea. Lakini la pili la umeme, nimeongea na meneja wa TANESCO kaniambia umeme upo karibu sana, na mimi nataka umeme huu uvutwe mara moja. Nampatia mkuu wetu wa shule hivi sasa shilingi milioni 1 ili Jumatatu akafanye maombi ya TANESCO, akajaze fomu, umeme uingie hapa.
Pamoja na hayo, Waziri Mavunde pia ametembelea ujenzi wa jengo la X-ray kituo cha afya cha Kasota, kuweka jiwe la msingi bweni la shule ya sekondari Mtakuja, pamoja na kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua katika mkutano wa hadhara. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Wazee wa kata ya Ipagala jijini Dodoma wameiomba serikali kufuatilia kwa karibu kuanzia ngazi kata juu ya utekelezaji wa maagizo ya utoaji matibabu bure kwa wazee. Tupate taarifa zaidi.
Ni hafla ya chakula cha pamoja iliyoandaliwa na kanisa la Carmel Assembly of God Tanzania iliyowakutanisha wazee kutoka kata hiyo ambao wametumia nafasi hiyo kuiomba serikali kufuatilia utoaji wa huduma za afya bure kwa wazee kutokana na baadhi ya watoa huduma hizo kutotekeleza maagizo yaliyotolewa na serikali.
Serikali kwa ujumla kuanzia hivi sasa ihakikishe inafuatilia kila mwenye taasisi au mwenye huduma husika inayohusika na wazee iwe inafuata yale ambayo kwamba serikali imeagiza. Isiyo kwamba serikali inasema lakini kivitendo hao wengine wenye kutumwa hawafuatilii.
Wazee nafikiri hawajathaminiwa bado, na kama wamethaminiwa basi ni wachache. Kwa hiyo tulitamani sana basi zoezi hili lifanyike la kuthamini wazee, kwa sababu walio wengi bado hawajathaminiwa.
Mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Daktari Thomas Rutachunzibwa amemwakilisha mkuu wa mkoa huo Rosemary Senyamule ametoa wito kwa wazee kutumia mabaraza ya wazee ya ngazi ya kata kufikisha changamoto zao zinazowakabili.
Tunayo mabaraza ya wazee ya halmashauri. Ushauri serikali kwa ajili ya wazee kutoa dukuduku zao ambazo wanakumbana nazo katika maisha yao. Kwa hiyo tuwaombe sana wazee mlioko hapa ambao mnawakilisha wazee walio wengi, tambueni hizo juhudi za serikali, tambueni uwepo wa mabaraza. Basi kama huyajui katika kata yako, niseme niongelee kata ya Ipagala, Mheshimiwa Gombo, basi tungeomba wazee hao walioko mbele yako washirikishwe katika vikao vya kamati baraza la wazee la kata, na uweze kutoa maoni, waweze kuishauri serikali.
Kwa upande wake, askofu mkuu wa kanisa la Carmel Assembly of God Daktari Evans Chande amewataka wazee kuendelea kuwashauri vijana kutenda mambo yanayompendeza Mungu ili kudumisha maadili katika jamii.
Kwa hiyo na nyinyi wazee ambao Mungu amewapa neema na uhai mko sasa, basi tumieni nafasi kuhakikisha mnaliokoa taifa letu katika kushauri vijana ambao wanaingia kwenye migogoro mbalimbali, ikiwemo swala la maandamano. Watu wanaambia tuandamane. Haya ni mambo ambayo yanaweza kuichoma nchi yetu.
Sasa umri huu ni umri ambao watu hawaelewi, ndio umri wenye faida kuliko umri wote huu ulio.
Katika hafla hiyo, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma imetoa zaidi ya kilo 180 za mchele kwa wazee.
Na kwingineko, askofu mkuu wa The Charismatic Episcopal Church of Tanzania Dr. Charles Sekelwa amewataka wachungaji wa kanisa hilo kuwa na moyo wa ujasiri katika kuinjilisha neno la Mungu ili wanadamu wanaokengeuka waache maovu. Tupate taarifa zaidi.
Akihubiri katika ibada maalum ambayo imefanyika katika kanisa kuu la Dayosisi ya Ziwa Victoria, Mlima wa Utukufu, Nyakato Gedeli, jijini Mwanza, Askofu mkuu wa kanisa hilo Dr. Charles Sekelwa amesema wachungaji wanapaswa kutimiza majukumu na wajibu wao katika kuinjilisha neno la Mungu kwa ujasiri bila uoga.
Mungu analitazama kanisa kutokana na madhehebu mbalimbali. Sisi pia tuna wajibu ambao tunakabidhiwa na Mungu katika siku hizi za mwisho. Na wajibu tunaokabidhiwa na Mungu katika siku za mwisho hatuwezi kukwepa, hatuwezi kukataa, hatuwezi kupiga teke, hatuwezi kuwa na visingizio, wala hatuwezi kuwa na udhuru.
Naye mchungaji msaidizi wa kanisa kuu la CECT Zakaria Emmanuel na baadhi ya wachungaji waliouisha kiapo chao kwa mujibu wa kanuni na taratibu za kanisa hilo wameahidi kwenda kufanya kazi ya Mungu kwa moyo uliotukuka kwa uadilifu na maadili.
Sisi tutafundisha kwa sehemu yetu kama wachungaji, lakini na wafundishwaji pia wanatakiwa kushika kile kinachofundishwa, lakini pia kusaidiana na familia kwa ujumla, maana tunapozungumzia maadili haya yanaanzia kutoka kwenye familia zetu.
Neno hili limenitia nguvu, limenipa nia ya kuweza kuendelea kupambana, na ninatakiwa niwe kama simba porini akiwa mawindoni ninapokuwa ninafanya kazi ya Mungu.
Tunapaswa tuwahubirie na kuwafundisha na kuwaelekeza, maana watakapofanya vile wataambukia mambo makubwa na magumu Pale mbeleni.
Katibu wa Dayosisi ya Lake Victoria DLV ya kanisa hilo, Mchungaji Gadlodi Deuli, amesema hatua ya wachungaji hao kuhuisha kiapo chao ni sehemu ya kuimarisha kiroho na kutambua kazi yao ni wito, huku baadhi ya waumini wakiunga mkono mahubiri ya Askofu Sekelwa.
Ni kuwaambia Wakristo na watumishi wa Mungu, hasa wachungaji ambao wameaswa kwamba tuwe mahodari.
Kupitia mtumishi wa Mungu nadhani wachungaji wataenda kuenenda sawasawa na Biblia inavyosema na walivyoitwa kumtumikia Mungu.
Wachungaji tuwe walezi, sio watu wa kuharibu au wa kujeruhi mioyo ya watu. Wainjilisti tuwe walezi, sio watu wa kuharibu na kujeruhi mioyo ya watu.
Siku moja kabla ibada hiyo ilitanguliwa na mkutano wa sinodi wa kanisa la CECT iliyoanzishwa mwaka 2002 nchini lenye utaratibu wa kuhuisha wachungaji kwa kula kiapo kile inapobidi kufanya hivyo kama sehemu ya kuwakumbusha wajibu wao katika kanisa.
Huko Zanzibar, wadau wa kudhibiti ukatili na udhalilishaji wameshauri kutungwa kwa sheria kali zitakazosaidia kukomesha vitendo hivyo katika jamii. Taarifa zaidi na Abdullah Pando.
Ni hatua ya kutoa ripoti ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia katika takwimu za mwezi Juni 2026 na ripoti ya robo mwaka iliyotolewa na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar, ambapo wadau hawa wanashangazwa na kuongezeka kwa vitendo hivyo katika jamii. Mapema akiwasilisha takwimu za vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia vya mwezi Juni 2026, mtakwimu kutoka divisheni ya jinsia na ajira, ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ahmada Hassan Suleiman, anasema jumla ya matukio 143 ya ukatili na udhalilishaji yameripotiwa mwezi Juni 2026, hali inaonyesha ongezeko la asilimia 11.7 kutoka matukio 128 yaliyoripotiwa mwezi Mei 2026. Zungumzia takwimu za robo mwaka za vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia vilivyotoka katika jeshi la polisi, mtakwimu wa idara ya jinsia na ajira kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar, Rahma Hassan Pandu, anasema takwimu hizo zimeonyesha matukio yamefikia 400 kwa mwezi Aprili hadi Juni 2026, ambapo watoto wamefikia 339 ambao ni sawa na asilimia 84.8 kwa matukio yote yaliyoripotiwa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar. Idadi ya majalada na makosa ya ukatili na udhalilishaji yaliyoripotiwa katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka mwezi Aprili hadi Juni 2026 yamefikia jumla ya majalada 147 yakijumuisha makosa 157. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.
Asante sana Abdullah Pando kwa taarifa hiyo. Serikali imesema imedhamiria kuwekeza zaidi katika elimu ya ujuzi kwa vijana kama dira ya taifa ya 2050 inavyoelekeza ili kuwezesha uzalishaji idadi kubwa nguvu kazi ya taifa yenye ubunifu na umahiri utakaochochea maendeleo ya uchumi. Mwanahabari wetu Beatrice Gerald ana undani wa taarifa hii.
Nguzo ya pili ya Dira ya Taifa ya 2050 inasisitiza uwapo wa nguvu kazi mahiri na yenye ujuzi na inayotumia teknolojia itakayochochea ubunifu na ushindani katika masoko ya ndani na ya kimataifa. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Hussein Omar akiwa katika ziara ya kutembelea ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji ndani ya Chuo cha Ufundi Arusha ATC, anabainisha kuwa Tanzania inahitaji vyuo vitakavyosaidia vijana kuwa na ujuzi wa kutengeneza ajira kama sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la 2023 inavyosisitiza.
Kama mnafahamu tumefanya mabadiliko makubwa sana kwenye mitaala yetu. Sasa hivi tunakwenda kwenye mitaala ambayo inazungumzia sana kuhimiza ujuzi. Hata ukiangalia kwenye shule zetu za sekondari sasa hivi tuna mikondo miwili. Kuna mkondo wa elimu ya jumla, lakini tuna mkondo wa elimu ya amali kwa maana ujuzi. Kwa hiyo tunapoona chuo chetu kikiwa na program kama hizi, maana yake una complement kile ambacho tumefanya mabadiliko makubwa kwenye mitaala yetu. Lakini kubwa kuliko yote ambalo nimeliona hapa ambalo ni zuri zaidi kwa maana ya mpango wa matumizi ya eneo hili ni namna gani sasa wanafunzi wetu wale ambao pengine wanaweza kuwa na changamoto ya ada wanaweza kutumia fursa hii kuweza kugenerate income ambayo pia ikawasaidia kwenye kulipa ada.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hicho Profesa Musa Chacha anasema kiwanda hicho kinalenga kuimarisha mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi pamoja na kutoa nafasi za ajira zitakazowezesha kukidhi mahitaji yao.
Tuligundua kwamba karakana zimetengenezwa kwa ajili ya kufundisha wanafunzi, lakini tukatamani kwamba huko nyuma tuliona kwamba ni vizuri wanafunzi sasa wahusike na uzalishaji wenyewe halisi. Na hili jambo si kwamba tumejifunza si wenyewe, bali hili jambo tujifunza kutoka kwa nchi za Finland. Finland vijana wanahusika kufanya kitu chenyewe kabisa, wanajifunza, wanazalisha, kama ni uzalishaji wanazalisha, na kama ni kujenga wanajenga. Kwa hiyo tukaona kwamba tutengeneze workshop nyingine, lakini workshop ambayo karakana nyingine ambayo karakana hiyo yenyewe ni ya uzalishaji. Wa vijana wakishajifunza kule kwenye workshop ambazo kufundishia, wanakuja kwenye hiyo karakana, kazi yake ni kuzalisha vitu halisi, na vitu hivyo vitauzwa kwa ajili ya matumizi hapa nchini na nchi nyingine ambazo zinahitaji.
Nao baadhi ya wanafunzi wanaona kiwanda hicho kama fursa ya kujinoa zaidi na kuongeza ushindani katika soko la ajira ndani na nje.
Itatusaidia sisi wanafunzi ili tuwe tunajifunza practically hapa, ili itusaidie tukitoka tuweze kufanya kwa ufasaha zaidi.
Pia itakuwa ni chachu katika kujifunza vitu vingi, kwa sababu kwa njia ya ufundi haitakiwi fundi au anajua tu theory, atakuwa pia anajua practical zaidi.
Kwa mujibu wa kipimo cha rasilimali watu, Tanzania bado inakabiliwa na changamoto kadhaa katika ubora wa nguvu kazi, ambapo kiwango hicho cha ubora wa nguvu kazi ya taifa ni 0.39 tu, ambapo ni chini ya wastani wa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara cha 0.4. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.
Na mtazamaji, tukielekea mahali pengine, meya wa manispaa ya Kibaha mkoani Pwani Nicas Mawazo amewataka wasaidizi wa huduma za afya na utabibu na ukunga kufanya kazi kwa kufuata weledi na kumtanguliza Mungu, kwani kutofanya hivyo kunaweza kuhatarisha uhai wa binadamu ambao ndio wanategemea uponyaji kutoka kwao. Taarifa Josephine Mwaiswaga inasomwa studio.
Yamebainishwa na Meya wa Manispaa ya Kibaha Dr. Nicas Mawazo wakati akiwatunuku vyeti wahitimu 192 wa fani za utabibu, ukunga na wahudumu wasaidizi wa afya katika Chuo cha Afya cha Kibaha. Amesema fani ya ukunga, utabibu na uuguzi ina heshima kubwa na inagusa maisha ya watu moja kwa moja, hivyo amewataka wahitimu kutenda haki na kurejesha matumaini ya wagonjwa ambao ndio wameweka matumaini ya kupona baada ya kupata tiba kutoka kwao.
Mnaingia katika taaluma yenye heshima kubwa na yenye kugusa maisha ya watu moja kwa moja. Kila mgonjwa mtakayemhudumia atakuwa ameweka matumaini yake mikononi mwenu. Hivyo basi, mkaitendee haki taaluma hii kwa kuzingatia uadilifu, huruma, weledi, uwajibikaji na maadili ya kazi.
Kaimu Mkurugenzi Mkuu Shirika la Elimu Kibaha Alfan Feruzi naye ametumia nafasi hiyo kuwasihi wahitimu kuendana na matakwa ya taaluma yao, ambapo amekataza vitendo vya rushwa, tamaa, ubaguzi na kunyanyapaa wagonjwa.
Conduct mnazifahamu na kodi zote za fani zenu. Bila kuwa na utu sio rahisi, maanake mkiweka mbele rushwa, tamaa, ubaguzi, unyanyapaa, maanake utu Kuepuka. Sasa salamu hii ya utumishi na utu, naomba muwe mnaikumbuka kila wakati mnapokuwa mnatekeleza majukumu yenu.
Mkuu wa Chuo cha Afya Kibaha Dr. Tusikile Solile na mwakilishi wa wanafunzi waliotunukiwa vyeti katika Chuo cha Afya Kibaha Elisha Wishi wameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha na kuongeza miundombinu ambayo ndiyo chanzo cha upatikanaji wa ajira kwa wahitimu wa chuo hicho.
Sita ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inafanya mengi na makubwa katika sekta ya afya na tumekuwa wanufaika wakubwa. Haya yamelenga katika kumkomboa mwananchi. Serikali imeendelea kukarabati na kujenga vituo vya kutolea huduma za afya kuanzia ngazi za zahanati hadi hospitali za rufaa na kanda. Hii inasababisha uwepo wa uhitaji watumishi watakaokwenda kufanya kazi katika vituo hivyo.
Tulifika chuoni hapa miaka 3 iliyopita tukiwa hatufahamu namna ya kumhudumia mgonjwa ili aweze kurejea kwenye utimamu wa afya yake. Lakini leo hii kila mmoja wetu ana uwezo wa kutoa huduma za afya kwa umahiri, uadilifu na kuzingatia maadili ya taaluma. Tunawapongeza na kuwashukuru sana kwa kuwa wametuongezea thamani ya maisha yetu na kutuwezesha kuwa walinzi wa afya na vinara wa mapambano dhidi ya adui maradhi.
Meya wa Manispaa ya Kibaha Dr. Nicas Mawazo ni miongoni mwa wahitimu 2250 waliohitimu katika chuo hicho tangu kuanzishwa kwake.
Mtazamaji, tukiangalia sekta ya malezi ambako wazazi na walezi wameaswa kuwapatia watoto wao elimu ya dini ili taifa liendelee kuwa na watu wenye hofu ya Mungu.
Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa taasisi za jumuiya za kuhifadhi Qurani nchini Sheikh Athmani Kaporo wakati wa uzinduzi wa mashindano ya usomaji wa Qurani ya Sauti ya Adhabu kwa watoto wa shule za msingi ambayo yanatarajiwa kuanza Agosti mwaka huu. Sheikh Kaporo amesema wazazi na walezi wanatakiwa kuona umuhimu wa vijana wao kupata elimu ya dini ili kuwajenga katika imani ya kiroho na maadili ya Mtanzania.
Tuna umuhimu mkubwa sana wa kutilia umuhimu swala la Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio kila kitu. Kama tunadondoka hatupati mafanikio, basi ni kwa namna gani tuko mbali na Qur'ani. Tukiipa umuhimu Qur'ani ule unaostahiki, hatuwezi kuanguka. Tutakwenda juu na watu watashangaa sisi tunakwenda juu vipi. Historia inaeleza hivyo. Historia inaeleza hivyo.
Kwa upande wake, mratibu wa mashindano ya kuhifadhi ya Qurani kwa watoto Abubakari Ali amesema lengo la mashindano yao ni kujenga msingi mzuri na kuhamasisha watoto kusoma masomo ya dini wangali wakiwa shuleni.
Ukimkamata kijana ukamuuliza mambo kuhusu mpira atakujibu moja kwa moja bila wasiwasi wote. Ukamuuliza mambo labda upande wa usanii anaweza akakujibu yakawa vizuri, lakini ukija ukimuuliza umehifadhi mara ngapi, umehitimisha mara ngapi Qur'an, umeisoma mara ngapi, kwa kuiangalia tu anaweza kukwambia tangia nikiwa madrasa. Labda wanaojitahidi Ramadhani wanahitimisha Qur'an.
Baadhi ya viongozi wa dini ya Kiislamu wamesema elimu ya dini itawasaidia vijana wengi nchini kuwajenga kitaaluma darasani.
Mtoto anapopata mwongozo kuanzia hali ile kwamba ni mdogo, kwa hiyo hii inampa nguvu kwanza ya kuweza kukumbuka yale ambayo anafundishwa katika Qur'ani, lakini pia kuweza kukumbuka yale ambayo anafundishwa katika masomo mengine.
Basi kwa hakika huko mbele tutakuja kuvuna jamii ambayo haina lolote katika mafundisho ya Qur'an.
Mashindano haya siyo ya kuhifadhi, inataka usomaji tu ulio nzuri kwa sauti nzuri.
Aidha, mratibu wa mashindano hayo amesema zaidi ya watoto 70 kutoka shule mbalimbali za msingi mkoa wa Dar es Salaam wataingia katika mchujo wa kupata washiriki 30 ambao wataingia katika hatua ya fainali, huku mshindi wa kwanza akizawadiwa kitita cha fedha shilingi milioni 5. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Hapa Mwanza, mkaguzi kata ya Mirongo wilaya Nyamagana mkoani Mwanza, mkaguzi wa polisi Fatma Mpinga amewataka wafanyabiashara katika kata hiyo kuimarisha miundombinu ya ulinzi kwenye maeneo ya biashara ili kusaidia upelelezi pindi uhalifu unapotokea. Respicious Kaiser ana taarifa ifuatayo.
Mpinga amesema hayo wakati alipotembelea maeneo ya wazi ili kutoa elimu ya umuhimu wa kutunza amani na utulivu uliopo nchini Kwa makundi mbalimbali ya vijana ambao ni wakazi wa kata ya Milongo na wafanyabiashara.
Langu kubwa kwa wafanyabiashara wenyewe na wenyewe, ulinzi uanze kwao wao. Kivipi basi? Ulinzi uanze kwao kwa kuimarisha ile miundombinu ya biashara yao. Pale tunazungumzia yale mageti yao, makufuli, pia wasiache kufunga kamera kwenye biashara zao. Kamera zinatusaidia sana pindi mtu ambaye ni mbaya atakuwa ameingia, na sisi itaturahisishia jeshi la polisi kumtafuta yule mtuhumiwa na kumkamata.
Kwa mujibu wa takwimu ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kata ya Milongo inakadiriwa kuwa na jumla ya wakazi 2400, huku ikitajwa kuwa na idadi kubwa ya wafanyabiashara wa mazao ya chakula, machinga, mamalishe na babalishe.
Basi nawaambia walezi tushirikiane katika swala zima la ulinzi shirikishi. Ulinzi na usalama unaanza kwako wewe, mimi na sisi kwetu sote. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi hatuwezi kutosha tukasema tunaweza tukaweka ulinzi katika nyumba yako au ulinzi katika sehemu ile unayoishi.
Umuhimu wa kata ya Milongo katika biashara mazao ya wakulima inabainishwa na diwani wa kata hiyo, Nurdin Mbaje.
Kuna raia wa kigeni wanakuja kuhemea tangu asubuhi mpaka jioni, wanahemea kwa uhuru kabisa na kwa uwazi kabisa kufanya biashara zao. Lakini wakulima wetu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Igombe, kutoka wapi, kutoka wapi, wanauza biashara zao ambazo ni fresh, matunda fresh, mboga mboga, nini fresh. Kwa hiyo raia wa kigeni na Watanzania pia wanakuja kuhemea kwa amani. Kwa hiyo usalama uko kutosha. Ndio hapo nawaasa vijana kwamba watunze amani yao, watunze usalama wao ili biashara ifanyike.
Haya ndio matarajio ya mkaguzi kata ya Milongo, mkaguzi wa polisi Fatuma Mohamed Mpinga.
Mimi leo hii hata kesho ambako sitakuwepo, natamani kata ya Milongo iwe na amani, natamani kata ya Milongo uhalifu upungue kama sio kuisha kabisa, kwa sababu kwenye kata yangu kwanza wakazi ni wachache kuliko wafanyabiashara. Wafanyabiashara ni wengi na wengi wanatoka nyumbani wanakuja kufanya biashara sehemu ambayo ina amani. Ina maana Milongo kukiwa hakuna amani, hamna ambaye atakuja kufanya biashara katika eneo la Milongo. Mimi natamani amani iwepo, utulivu uwepo na uhalifu uishe kabisa.
Kutoka jijini Mwanza, Respicius Kaiser.
Kwingineko, serikali imesema itaendelea kudumisha ushirikiano na taasisi za dini kutokana na mchango wao katika kukuza maadili, upendo pamoja na kuhamasisha amani na umoja wa kitaifa.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira na Mahusiano, Deus Sangu, kwa niaba ya Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba wakati wa ibada na harambee ya ujenzi wa kanisa la KKKT Jimbo Teule la Nkwenda wilayani Kyerwa mkoani Kagera.
Katika taifa letu taasisi za dini zina mchango mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuimarisha umoja na mshikamano wa kijamii. Lakini jambo la pili, kukuza maadili, uwajibikaji, uaminifu na upendo katika jamii. Jambo la tatu, kutoa elimu ya malezi bora kwa wazazi, vijana na watoto. Na jambo la nne, kuelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa amani, umoja na mshikamano wa kitaifa. Na jambo la tano, kuhimiza sisi sote kuheshimiana, kuvumiliana, kupendana na kuishi kwa ustahimilivu katika jamii.
Mkuu wa Mkoa wa Kagera Kanali Ramadhani Kido amesema taasisi za dini zimeendelea kuwa nguzo muhimu ya kuimarisha umoja wa wananchi, huku mkuu wa wilaya ya Kyerwa Zaituni Msofe akisisitiza kuwa wananchi wa wilaya hiyo wanaendelea kuishi kwa amani.
Katika mkoa wetu wa Kagera tunaendelea kudumisha sana mshikamano, umoja na ushirikiano mzuri kati ya serikali na taasisi mbalimbali za kidini.
Watu wamejitokeza kwa wingi wote kwa pamoja, Wakristo kwa Waislamu, tunapambania kuijenga nyumba hii ya Mwenyezi Mungu. Hii inaonyesha ni namna gani Wanakyerwa tuna upendo, ni namna gani Wanakyerwa tuna ushirikiano sote kwa pamoja.
Awali, Katibu Mkuu wa Dayosisi ya Karagwe Mchungaji Jeremia Lugimbana amesema harambee hiyo inalenga kukusanya zaidi ya shilingi milioni 250 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hilo.
Tunaamini kuwa kukamilika kwa mahitaji haya muhimu kutaongeza uwezo wa kanisa kuendelea kushirikiana na serikali katika kuwahudumia wananchi wa eneo hili na taifa kwa ujumla.
Ujenzi wa kanisa la KKKT jimbo teule la Nkwenda ulianza mwaka 2022 na unatarajiwa kukamilika Desemba mwaka huu. Katika harambee hiyo, Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amechangia shilingi milioni 30. Mariam Emily, Star TV, Kagera.
Na wakati huo huo, Wakristo mkoani Manyara wameombwa kushiriki kuliombea taifa ili iendelee kudumu katika amani na mshikamano wa kitaifa. Zakaria Mtigandi na taarifa zaidi.
Ombi mojawapo muhimu linalotolewa na serikali na wadau wengine kwa waumini wa madhehebu ya dini nchini ni kuombea amani ya nchi ambayo inaonekana kutoweka kwa baadhi ya mataifa duniani. Akiwa katika mahafali ya wahitimu wa masomo ya theolojia katika chuo cha Kalamu mjini Babati mkoani Manyara kinachomilikiwa na Kanisa la Mungu la Tanzania, mgeni rasmi mbunge wa jimbo la Babati mjini Emmanuel Kambai na anatumia fursa hiyo kutoa ombi kwa waumini hao kuendelea kuliombea taifa la Tanzania.
Kama nchi tuendelee kuiombea iendelee kuwepo wakati wote, ili basi na yale ambayo tumeyakusudia kama kanisa tuweze kuyafikia, lakini na yale ambayo viongozi wetu wa nchi ambayo wamekusudia kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na yenyewe pia yakapate kufikiwa.
Kuhusu wachungaji waliohitimu masomo haya ya theolojia, Kambai na katibu mkuu wa Kanisa la Mungu Tanzania Mchungaji Jacob Simba wamewaasa viongozi hao kuwa mfano bora kwa jamii kwa kuleta mabadiliko chanya.
Ninyi ndiye mtakaokuwa ni watu ambao jamii inawaangalia na ninyi mtakuwa sehemu ya kuisaidia jamii ili iweze kuishi katika njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu.
Kazi hii inahitaji kuvumilia. Bwana Yesu atusaidie sana. Vivyo hivyo katika imani, watu wanahitaji waone imani ya kwako. Na katika huduma ya Mungu, katika huduma hii kuna watu wanategemea imani yako. Nikwambie tu kwamba hata washirika wanategemea imani yako.
Mkuu wa chuo hicho cha Kalamu Boniface Majengo na mmoja wa wahitimu wamesema tangu chuo hicho kianzishwa mwaka 1960 kimeweza kuzalisha wataalamu wengi wanaosaidia taifa katika nyanja mbalimbali.
Madhumuni makuu ya chuo hiki ni kuinua kiwango cha elimu cha wachungaji ili kutoa elimu pia kwa ajili ya jamii, kama tunafundisha ujasiriamali.
Shule yetu imesaidia uenezaji wa kanisa kwa kiwango kikubwa katika nchi yetu kutokana na kutoa wahitimu wengi kila mwaka. Shule yetu imefanikiwa kutengeneza viongozi bora kufikia ngazi ya taifa.
Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.
Kwingineko, jamii imeaswa kuendelea kuheshimu na kulinda ndoa takatifu ili familia ziweze kudumu katika amani na upendo.
Msisitizo huo unatolewa na Askofu Peter Kisena ambaye ni askofu makanisa ya African Inland Church Tanzania, Diocese ya Mara na Ukerewe. Ni katika ibada takatifu iliyoenda sambamba na kubariki na kufunga ndoa takribani 7 katika kanisa kuu la Nyasho manispaa ya Musoma.
Hivi sasa, ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika mbele ya Mungu na mbele na machoni pa watu wake ili kubariki ndoa takatifu ya hawa watumishi wa Mungu wawili wawili waliopo mbele yetu. Hivyo ninapenda kuwaambia ninyi mnaobariki ndoa siku ya leo na wote wanaosikiliza ya kuwa yapasa mwelewe kwamba anayefunga ndoa ovyo ovyo katika amri ya Mungu bado hajafungishwa na Mungu. Ndoa yao sio ya haki na ya halali machoni pa Mungu.
Kwa upande wake mhubiri Mike Malone anasisitiza swala la utakatifu pamoja na matendo mema yanayompendeza Mwenyezi Mungu, ambapo mchungaji wa kanisa la African Inland Church kanisa kuu la Nyasho ambaye pia ni msaidizi wa askofu Mchungaji Samuel Mpanilei anasisitiza swala la malezi kwa watoto.
That he delights in righteousness.
Tunadhani kwamba Mungu huwa anafurahishwa na utakatifu.
We think that he delights in our behavior,
Tunadhani kwamba Mungu hufurahishwa na tabia zetu.
in our singing in choirs.
Tunadhani kwamba Mungu hufurahi pale tunapoimba katika kwaya ama tunapomsifu.
Kwamba tumekuwa na ibada ya ndoa 7 katika kanisa letu hili la AICT Nyasho, na tunamshukuru Mungu kwamba tumeendelea kuona upendo na neema ya Mungu katika ibada hii. Tunaendelea kutoa wito kwa wanandoa kuendelea kudumisha amani, upendo na mshikamano kwa kuongozwa na hofu ya Mungu au neno la Mungu katika maisha yao. Ndoa inapokuwa na amani, inapokuwa na furaha, tunaona ya kwamba inaendelea kumtukuza Mungu. Tumekuwa na ongezeko hata la watoto wengi wa mitaani na watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu kutokana na mahusiano mabaya katika familia. Baba na mama unakuta hawaelewani vizuri, inapelekea wakati mwingine hata watoto kutoroka nyumbani.
Nikiripoti kutoka manispaa ya Musoma mkoani Mara, Francis Cleophas, Star TV.
Namna halmashauri ya wilaya Chato mkoani Geita inakabiliwa na upungufu wa madawati zaidi ya 22,000 kwa ajili ya shule za msingi. Hali imesababisha baadhi ya wanafunzi kukaa chini na kuchangia kushuka kiwango cha taaluma.
Akipokea dawati 40 kwa niaba ya mkuu wa wilaya Chato, afisa tawala wa wilaya hiyo Alexander Msisili ameipongeza benki hiyo kwa namna inavyoendelea kushirikiana na serikali kutatua changamoto za wananchi.
Nashukuru sana CRDB kwa mchango wenu ambao kila mwaka tunauona na kuchangia katika wilaya yetu, na tunaomba muendelee kuchangia na kutuunga mkono nguvu za serikali.
Kufuatia changamoto hiyo, meneja wa benki ya CRDB kanda ya Magharibi Wambura Wagana amekabidhi dawati 40 katika shule ya msingi Mlumba kama sehemu ya kampeni ya benki hiyo ijulikanayo kwa jina la Kete Jifunze, huku afisa elimu msingi Paul Basu akiendelea kuiomba benki hiyo, wadau na mashirika mengine kufika katika halmashauri hiyo na kuendelea kusaidia changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya elimu.
Afisa elimu msingi Paul Basu akiendelea kuiomba benki hiyo, wadau na mashirika mengine kufika katika halmashauri hiyo na kuendelea kusaidia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya elimu.
Kampeni ya Keti Jifunze ni kampeni ambayo CRDB ilianzisha tukiwa na lengo la kuungana na serikali kuongeza nguvu kutatua changamoto za madawati hususan shuleni, lakini sehemu zingine tunakuta tunajenga mpaka na madarasa. Tunafahamu serikali ina mambo mengi ambayo inafanya, lakini lazima na wadau sekta binafsi tuingie kufanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea. Tumesikia changamoto zipo ni nyingi, mapungufu ni mengi. Tutaendelea pale ambapo bajeti zitakuwa zinaruhusu, pale ambapo kutawezekana tutawafikieni tena kwa kile ambacho kitawezekana.
Mimi ni mwalimu mkuu wa shule 170 zilizoko halmashauri ya wilaya ya Chato. Halmashauri yetu ya wilaya ya Chato inao upungufu mkubwa wa samani ikiwemo madawati. Tuna upungufu wa kama takriban madawati 23,000. Sehemu hii ya madawati 40 mlioiwasilisha hapa ni sehemu ambayo itaondoa upungufu katika shule yetu ambayo ina uhitaji wa madawati 625.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi Mlumba wameshukuru benki hiyo kwa kutoa msaada katika shule yao, kwani kabla ya msaada huo wanafunzi wengi walikuwa wanakaa chini na kupelekea kushuka kwa kiwango cha taaluma kwa wanafunzi.
Jina naitwa Dalaile Philibert Pascal. Alafu tumefurahia sana kuja kututembelea sisi, maana changamoto zilikuwa ni nyingi, vyoo vilikuwa vinapelea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu mmetuletea msaada mkubwa katika shule yetu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kuhusu sekta ya elimu inatupeleka mapumziko mafupi. Tutakaporejea hapa utakuwa ni wasaa wa Jicho Letu Mkoani. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Times leo kuna raha, tumejiamulia kukupa raha.
Mteja wa Star Times Dish, lipia Nyota kwa shilingi 11,500 kwa mwezi, tukupe kifurushi cha Smart bure mwezi mzima, na ukilipia Smart kwa shilingi 23,000 kwa mwezi tukupe Super mwezi mzima bure, huku wale watakaolipia Super kwa shilingi 38,000 kwa mwezi watapata raha kwa siku 5 zaidi bure kupitia Novela E+. Usikose tamthilia mpya ya Kibabe Come Back to Me ni kila siku saa 4:30 siku, huku watoto wakipata raha ya katuni kali na vipindi kede kede vya watoto ndani ya Cartoon Network. Na bado kwa wewe mteja mpya wa Star Times, tumejiamulia kukupa raha kwa bei kitonga. Kwa sasa decoder ya dish utaipata kwa shilingi 50,000 tu badala ya shilingi 56,000. Upate wapi kwingine?
Tumejiamulia kukupa raha.
Nimefanikiwa kupata kazi kwa muda baada ya kutumia platform ya Nafasi. At first nilidhani ningeweza kuona listi za kazi na kuweza kuapply mwenyewe kwenye app, lakini nikaelewa kuwa app yenyewe ina apply kwa niaba yangu. Nikaweza kupata taarifa za interview na kujua nimechaguliwa kufanya interview zipi kwenye app. Kupitia Room ya God ilirahisisha zoezi zima kuwa rahisi tofauti na mwanzo.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu huu ni sawa jicho letu mkoani. Wakazi wa kata ya Kalangalala manispaa ya Geita wametakiwa kufanya usafi wa mazingira ili kujenga msingi wa afya bora na ustawi wa jamii.
Ni uzinduzi wa usafi kata ya Kalangalala manispaa ya Geita ikihusisha mitaa 11. Lengo kubwa ni kujenga utamaduni wa kujitolea kutunza mazingira. Wananchi wa mtaa Mbugani wakishirikiana na diwani wao Ruben Sagaika wameendesha zoezi la usafi wa mazingira, huku akitoa wito kwa kila mkazi kufanya usafi kuwa sehemu ya maisha yake ya kila siku baada ya kusubiri siku maalum za usafi au hatua za kisheria.
Tutakuwa na Jumamosi ya usafi, usafi wa mazingira ikiwepo uzibua mitaro, uwekaji wa taka vizuri, uhamasishaji wa wananchi kutengeneza maeneo mazuri kwa ajili ya garden, lakini wananchi kuzuia taka ngumu na baadhi ya maeneo kama ya taasisi za umma, maeneo ya wananchi ya biashara, maeneo barabarani na maeneo mengine ambayo yanakuwa na changamoto ya uchafu na kuziba mitaro ambayo inasababisha maji kutwama. Sasa kampeni hii tumeshaianzisha rasmi leo na itakuwa ni mwendelezo wa kila Jumamosi.
Hata hivyo, bado kuna changamoto ya baadhi ya wananchi kutotunza usafi baada ya zoezi kukamilika. Ndio maana viongozi wanaendelea kutoa elimu na kuhimiza ushiriki wa kila mkazi ili kuhakikisha mazingira yanabaki kuwa safi wakati wote.
Wapo hasa wafanyabiashara wa barabarani maeneo haya kama hapa tulipo sasa hivi. Jana nimepita muda wa saa 8, Poromondo imepita na mimi nikawaeleza tujitahidi sana kuhakikisha makopo yote na uchafu wote ulioko hapa tunauokota na tunautunza kwenye vyombo vya kupeleka vya kusafisha taka. Lakini mpaka sasa unaona hawa watu hawapo, lakini hata ule uchafu ndio waelekeza hawajautoa. Kwa hiyo watu kama hawa ni lazima tuendelee kuchukua hatua.
Kwa wakazi wa Mbugani na mitaa mingine, usafi si shughuli ya siku moja tu, bali ni utamaduni unaojenga afya, mshikamano na maendeleo ya jamii.
Ni waase wananchi, tusisubiri kupewa zawadi. Usafi ni jukumu letu la kila siku, kila wakati. Pale unapoona eneo lako limechafuka, unatakiwa kufanya usafi.
Mpaka uhamasisho au mpaka upigwe faini, kwa sababu ni jambo la usafi endelevu. Kwa hiyo ni hali ya utamaduni kwamba usafi ni jambo linalopendeza kwa kila mtu.
Shilingi 200,000. Tutafika sehemu mpaka tuwe na zawadi ya milioni hata mbili mbili.
Pamoja na hayo, mitaa iliyofanya vizuri imepatiwa zawadi kwa kufanya vizuri katika swala zima la usafi. Salma Mrisho, Star TV, Geita.
Mtazamaji, baada ya matangazo mafupi, habari za biashara na uchumi zitafuata.
PBZ Bank, Sasa wamekuletea huduma ya PBZ Lipa Hapa. Fanya malipo ya bidhaa na huduma mbalimbali kupitia simu yako bila kuwa na pesa mkononi. Kwa kutumia PBZ Mobile App, mitandao ya simu na mabenki mengine. Scan QR code ama andika nambari ya biashara kwa kutumia simu yako. Weka kiasi, thibitisha muamala, kisha ingiza nambari ya siri. Malipo yako yatakamilika. Na kwa sasa tumesogeza huduma zetu mpaka mkoani Arusha na Tanga. Mikoa mingine tuliyowafikia ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Mbeya, Morogoro na Mtwara. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Mtazamaji, karibu sana. Leo katika habari za biashara, wanafunzi wa chuo cha usimamizi wa fedha IFM kampasi Simiyu wameendelea kuonyesha ubunifu kwa kubuni bidhaa mbalimbali zinazolenga kuwasaidia kujiajiri na kutengeneza ajira baada ya kuhitimu masomo yao. Mwandishi wetu Shabani Lupimo ana taarifa ifuatayo.
Katika maonesho ya bidhaa mbalimbali walizozibuni, wanafunzi hao wanasema kuwa ubunifu huu umewapa ujuzi wa kubadili maarifa ya darasani kuwa bidhaa zenye thamani zinazoweza kuuzwa sokoni na kuwapatia kipato.
Kwenye grupu letu tulikuwa tunatengeneza sabuni ya maji. Lengo la kutengeneza sabuni ya maji ni kwamba hata tukimaliza masomo tuwe na kitu cha kujishughulisha tuwapo hapo nyumbani tukiwa tumesubiria ajira.
Vijana wenzangu ni kwamba wasikae mtaani bila kazi yoyote. Ubunifu, tunapoongelea ubunifu ni kitu ambacho unaweza ukaamua wewe mwenyewe ufanye nini, na ukipata sapoti kinafanikiwa vizuri.
Katika chuo chetu tunalo somo la ujasiriamali ambalo linalenga kuelekeza namna gani mwanafunzi anaweza akatoka chuoni na kwenda mtaani kujitegemea kuliko kusubiri ajira.
Mhadhiri wa chuo cha IFM kampasi ya Simiyu, Dr. Charles Abel, anasema hatua hii ni matakwa ya chuo hicho kuwajengea wanafunzi uwezo wa kufikiri kwa ubunifu ili kutatua changamoto na kuwa na ushindani katika soko la ajira pamoja na kujiajiri.
Kwa sababu ajira rasmi haziko kwa wingi kiasi hicho, lakini ajira ambazo sio rasmi kwa maana ya ajira ambazo za kujiajiri wenyewe zinatokana na mafunzo haya ambayo tunayafanya sasa hivi kwa wanafunzi wetu, kuwapa uwezo wa kubuni mawazo ya kibiashara na kuyageuza hayo mawazo kuwa bidhaa na hatimaye kwenda kuhudumia wananchi au jamii inayowazunguka.
Mgeni rasmi katika maonesho hayo, meneja wa TRA wilaya ya Busega Rodrick Kingdom, anawapongeza wanafunzi hao kwa ubunifu wao na kuwataka kuendelea kuunganisha elimu ya nadharia na vitendo ili kuzalisha bidhaa na huduma zenye ubora zitakazochangia maendeleo ya uchumi wa taifa.
Usidili na vitu vingi sana, vitakuondolea focus. Jitahidi udili na kitu kimoja ambacho sasa utakuwa na uwezo wa kukifanyia research vizuri. Na kama mnavyojua wengi mmelalamika hapa changamoto ya kupata materials pamoja na changamoto ya kupata mtaji. Ukianza na bidhaa moja itakuwa ni rahisi kuimudu. Then unavyozidi kukua unaongeza bidhaa zingine.
Maonesho haya yanaelezwa kuwa sehemu muhimu ya kuwajengea wanafunzi mazingira ya kuibua na kuendeleza ubunifu unaoweza kugeuzwa fursa za kiuchumi, huku yakionyesha mchango wa taasisi za elimu ya juu katika kuandaa wahitimu wenye uwezo wa kujiajiri, kuajiri wengine na kuchangia maendeleo ya taifa. Shabani Lupimo, Star TV, Simiyu.
Mtazamaji, tutakaporejea hapa tutadundadunda na kuteleza katika viwanja mbalimbali vya michezo na burudani. Tafadhali usibadili kituo.
Watu wana mengi sana ya kuongea kuhusu maisha yangu.
Watu wanadhani wananijua sana, ila bado hamjanijua.
Siku zote umbea huenea kasi kuliko ukweli.
Ulisikia umbea, sasa jua ukweli.
A-List, msimu wa kwanza kuanza Ijumaa saa 2 usiku kupitia Maisha Magic Bongo pekee, DSTV channel 160.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Karibu, huu ni wasaa wa habari mbalimbali za michezo na burudani. Tuanzie katika ndondi. Bondia ngumi za kulipwa nchini Juma Choki ameomba wadau na mashabiki wa mchezo wa ngumi kuendelea kumuunga mkono kwa kila hatua ili aendelee kufanya vizuri kwenye mapambano yake na kuzidi kuiletea sifa taifa. Taarifa kamili na Mbwana Shomari.
Juma Choki usiku wa kuamkia Jumamosi alitawazwa kuwa mbabe wa mapambano ya Dar Boxing Derby baada ya kumpiga mpinzani wake Ten Rashid kwa pointi na kufanikiwa kuondoka na zawadi ya gari. Amesema bila kuungwa mkono na wadau pamoja na mashabiki wa mchezo huo hapa nchini hataweza kufikia ndoto zake za kufanya vizuri kwenye mapambano ya ndani na nje ya nchi ili siku moja aweze kushinda ubingwa wa dunia.
Kwenye game kuna aina moja unaweza kumsoma mpinzani wako jinsi anavyokuja, lakini ameweza kufuata, nimeweza kucontrol fight na nimeweza kumstopisha pressure yake na nimeweza kuicontrol fight na nimeweza kupata matokeo. Iko na mshukuru Mwenyezi Mungu sana. Ya vizuri zaidi ya hivi kwa sababu Juma Choki najiandaa kila siku, najiandaa sio mpaka nisikie mechi. Najiandaa kila siku. Kwa hiyo mimi naamini Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu na open again. Wazidi kuniombea kama kiasi wanavyozidi kuniombea.
Mabondia Abdalla Pazi maarufu Dullah Mbabe pamoja na mpinzani wake Hussein Taba wamewaomba wa mabondia wenzi wao kuwa na ushirikiano ndani na nje ya ulingo ili kukuza mchezo huo nchini.
Mimi na Itaba ni marafiki. Umeelewa? Yaani mimi na Itaba ni marafiki, lakini tuna urafiki, lakini tuna undugu. Itaba akipoteza mimi nalia.
Kwa game nzuri, game ilikuwa game tough kwa sababu bondia niliocheza naye ni bondia mzuri, bondia mkubwa kama nilivyokuwa mimi. Lakini sasa matokeo hata kama nikisema nisipowapokea, mchezo kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kupigwa.
Baadhi ya mabondia wamesema mapambano yao yalikuwa na ushindani mkubwa kutokana na wapinzani wao waliojiandaa vizuri.
Mimi naamini tumecheza mchezo mzuri. Majaji wameona, kaonyesha kitu, japo nimefeli kidogo sana, lakini naamini siku nyingine nitaonyesha mchezo mzuri.
Ni matokeo ndio mchezo, kuna kushinda kushindwa. Lakini mimi kama mimi binafsi yangu sijaelewa nini kimeangaliwa mpaka kupatikana ushindi huo.
Mimi nipo momote nimo, yani momote mimi nimo. Kutoka kilo 55 mpaka 57 sio mchezo. Kwa hiyo hata hivyo mnipongeze sana. Kilo sio yangu lakini nimeifanyia vizuri.
Kwenye usiku huo wa Dar Boxing Derby zaidi ya mapambano 10 yalipigwa, huku mapambano mawili yakiwakutanisha wakina dada. Bwana Shomari, Star TV, Dar es Salaam.
Haya mambo ya ndondi hayo, na ndivyo hivyo yanavyohitimisha taarifa habari kutoka hapa Star TV. Kwa niaba ya chumba cha habari, jina langu ni Abdullah Othman. Kwa heri, ulale unaona, tukutane siku ya kesho katika kipindi cha Tuongee Asubuhi. Kwa heri.